Kucha, upakaji wa rangi wa kucha ulianza zaidi ya miaka 5000 iliyopita. Sio kwamba umeanza leo. Zaidi ya miaka 5000 iliyopita katika nchi ya China, wakati wa utawala wa viongozi, rangi hizo zilipakwa kwa watawala wa daraja la juu kabisa kuonyesha mamlaka. Rangi za kucha pia zilizo nyingi katika viwango vya sumu. Kuna daktari mmoja ambaye alifanya utafiti wake, asema rangi hizo, sumu hizo zinakusababisha upake kila siku, na la sivyo kucha hizo zinatoa asili yake uliyoumbwa nayo. Kwa hiyo ukianza kupaka, itakupaka kupaka kila wakati. Inapochakaa inabidi upake. Kwa sababu gani? Ile sumu tayari imeenda kuondoa ile asili ya kucha yako uliyokuwa nayo mwanzo. Kristo, unapokubali kutembea katika barabara ya mwenendo wake, tambua ya kwamba umezibeba chapa za Kristo katika maisha yako. Kitabu hicho cha Galatia sura ya 5 mstari wa 13. Maana ninyi ndugu mlioitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe kwa sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa nini? Kwa upendo. Isije ya kwamba umeitwa katika kanisa la Mungu ama umeitwa katika utambulisho wa kuitwa Mkristo, basi unaenenda tu sawasawa na hivyo unavyoenenda. Anasema tumeitwa si uhuru huo unaofahamu wa kuvaa kila unachokitaka, kufanya kila unachokitaka, ila uhuru wenu ambao umenunuliwa kwa thamani kubwa, ambao kitabu cha Wagalatia anasema uhuru wenu na uwe wenye kutambulisha asili ya Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, fungu la 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye aliye ndani yenu, mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu namna gani wenyewe. Tunapozungumza habari ya hekalu katika muktadha ambao Mtume Paulo anaeleza katika kitabu cha Wakorintho, na anawakuta wapagani kabisa ambao wanasema ya kwamba tunampenda Yesu, na anawaambia au hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Kwa nini aliwakuta wameuvisha mwili vitu vya ajabu, vitu vinavyoonyesha kuabudu masanamu, vitu vinavyoonyesha ibada isiyofaa? Na ndipo anawakumbusha, anawaambia hamjui, wakati mlipoamini hamkujua. Na ndiyo kadhalika fungu hili linasema nasi katika kipindi hiki, hawa haujui ya kwamba baada ya kuitwa Mkristo mwili wako ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu, ambalo Kristo anakaa ndani yako, na wala si mali yako mwenyewe, ila ni mali ya nani? Ya Mungu. Kiwango cha kwamba umekombolewa, si hujajikomboa peke yako, haujasababisha ili wewe ujikomboe, ila tu ni yeye kwa upendo wake akaja kukukomboa. Na hivi anapokukomboa ni vitu viwili vinavyofanyika. Anaua utu wa kale ambao ulikuwa ukikuonyesha katika namna ya mwili, na anaweka asili yake ya Ukristo katika maisha yako. Na ndipo anasema mwili wako si mali yako mwenyewe, isipokuwa ni kiwanda cha Roho nani? Mtakatifu, ambamo ndani yake kuna vitu vinavyohitajika viweze kuzalishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukishajua ya kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ukaweka vile vinavyoitwa yale mambo yanayoitwa ya sanamu, ukaweka mapambo ya ambayo hayafai, jiulize tu ya kwamba kwa muda huu ambavyo hivi nilivyovivaa, Kristo akinikuta niko upande gani? Asubuhi tulizungumza baadhi ya sababu zinazosababisha watu waweke wavae hivyo vitu. Sababu ya kwanza nikakwambia, naenda kwa haraka, Kwamba utambulisho wa kijinsia tukaona, lakini sio hivyo tu kuonyesha uzuri tukaona, lakini sio hivyo kuabudu, yani ibada ya ulinzi kwao tukaona ya kwamba inakuwaje, lakini sio hivyo ishara ya utambulisho wa jamii ya kwamba hawa watu wa hapo ni wa aina gani, lakini si hivyo inaonyesha ya kwamba wanapovaa pete ama hereni ama nini, nasema wanaonyesha ulinzi. Ulinzi haupatikani kwa hivyo, isipokuwa Yesu anakuambia mimi ni ngome yako siku zote na sitakuacha. Bwana asifiwe sana. Alama ya utajiri, ndipo anasema vitu vyote Mungu anatupatia kwa namna ambayo ametubariki. Bwana asifiwe sana. Ukidhani ya kwamba unakwenda kupatiwa hicho ulichokishika unachokivaa ili upate utajiri, huyo aliyekupa amekuongopea, mwenye mali amesema vyote ni vya kwake. Bwana asifiwe sana. Kwa tukakomea katika habari ya ufahari, kwamba watu wanavaa kwa ajili waonekane ya kwamba wana ufahari, na hivyo watu wanapowaona tu wamevaa hivyo vitu watawapisha mfano vitu vya mbele na kusema hawa pengine wanasindikizwa kabisa. Tukasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 1 mstari wa 12, basi hekima na maarifa hupewa na Mungu, ambapo mali pia anatoa, hekima zote anatoa, heshima zote anatoa. Ni Mungu anayetoa wala sio mtu mwingine. Nije katika vitu hivi vinavyovaliwa kwa sababu ya kupata kuona ya kwamba huyu mtu ni wa daraja la aina gani. Kama ilivyo ambavyo mtu anapopanda level za kielimu anafanya mahafali darasa la 7, mahafali kidato cha 4, mahafali kidato cha 6, atakwenda ngazi ya degree, atakwenda masters, PhD. Kuna majoho ambayo yanatofautisha kutokana na hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo wanajipamba kwavyo kwa madaraja tofauti. Nimetolea mfano kwa mfano wa madarasa. Sasa hapa kuna watu ambao wanasema hao ni wenye fedha kubwa nyingi, hao wamepewa heshima fulani na wanapewa vitu vya kuvaa. Tuone kwamba Biblia inasemaje. Katika dunia hii kuna tamaduni za aina mbalimbali: mavazi, chakula, vinywaji, ujenzi wa nyumba na kadhalika. Kuna tamaduni ambazo wanavaa vito sio kwa lengo la kujipamba. Kwa mfano, katika nchi yetu ya Tanzania, kabila linalozungumzwa ambalo ni tamaduni yao wa Masai, Masai aliyeolewa huvaa mkufu shingoni au bangili ya shaba mguuni kama utambulisho wa mwanamke aliyeolewa. Mwanamke ambaye amefiwa pia ana bangili anayoivaa mguuni kama utambulisho wa kuwa yeye ni mjane. Kuna bangili ya shaba au fedha zinazovaliwa kwa lengo la utambulisho wa ukoo. Koo zina namna zinazotambulisha katika namna ya jamii. Kule India kuna tamaduni hizi ya kwamba kuvaa vito vinavyotengenezwa kwa madini ya almasi kuonyesha madaraja au katika jamii ya watu fulani. Mfano, almasi rangi nyeupe huvaliwa na daraja la Brahmins, na wanavaa hivyo kwa namna ya kuonyesha ishara ya kwamba wako kwa daraja la kwanza, la pili mpaka la tatu. Na hivyo ni jambo la kuzingatia na kutathmini kwamba tamaduni zinazoanzishwa kuleta heshima na utofauti wa madaraja baina ya mwanadamu na mwanadamu. Biblia inazungumza tu ya kwamba wote tumekombolewa kwa usawa. Bwana asifiwe sana. Hakuna mwanadamu aliyekombolewa kwa damu nyingi sana na mwingine chache, ya kwamba wewe umekombolewa kidogo na huyu mwingine amekombolewa sana. Mungu alipoamua kutukomboa, na ndiyo maana anasema aaminie ataokoka, asiyeamini atafanya nini? Haina maana ya kwamba atakayeamini kidogo ataokolewa kidogo, asiyeamini kidogo hataokolewa kidogo. Levo ya kuokolewa baada ya kukombolewa katika levo ya Ukristo, wote tunakombolewa kwa thamani hii. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Basi Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Basi mlapo, koma, au Mnywapo au mtendapo neno lolote. Halo? Kuna vitu viwili ama vitatu vinazungumzwa, alafu vingine vimejumlishwa. Ama unapofanya jambo lolote, unapovaa kitu chochote, unapokunywa kitu chochote, unapokula kitu chochote, unapoenenda kufanya jambo lolote, Biblia inasema fanyeni vyote hivyo mnavyovifanya, muvifanye vyote. Kwa nini? Kwa utukufu wa Mungu. Watu wengi wakiwaona watu wa tamaduni hizi wamevaa hivyo vitu, wanaanza kuleta tamaduni ambazo sizo. Wengine wameingia na kuvaa vikuku, wasijue ni tamaduni ya watu wa Uarabuni na wana maana zao. Wewe umevaa na umeweka hivyo. Na nimekwambia Wakristo wote tunaokolewa toka katika tamaduni, lakini tunapokuwa Wakristo utamaduni unaobaki ni wa Kikristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wanaokolewa wana makabila, waliokolewa wametoka katika tamaduni, lakini tunapofika katika level ya kuitwa Wakristo hatuna utamaduni tena, tuna utamaduni mmoja unaoitwa utamaduni wa Kikristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kuna kitu ambacho nataka tukiweke vizuri sana, ambacho huenda mimi na wewe tusikiwekee maanani sana, ile naomba tukizungumze kwa uchache. Rangi za kucha. Halo, punga mkono kama unasikia. Haleluya. Rangi za kucha, upakaji wa rangi wa kucha ulianza zaidi ya miaka 5000 iliyopita. Sio kwamba umeanza leo. Zaidi ya miaka 5000 iliyopita katika nchi ya China, wakati wa utawala wa viongozi, rangi hizo zilipakwa kwa watawala wa daraja la juu kabisa kuonyesha mamlaka. Halo, tumesikia? Zilipakwa miaka hiyo iliyopita, zilipakwa kuonyesha utawala wa nani? Wa mtu mfalme husika aliyewekwa. Rangi hizo ambazo zilikuwa zinatumika ni mchanganyiko wa nta nyeupe, rangi ya yai pamoja na maua ya rose. Mchanganyiko huu ulipakwa kwenye kucha na kuachwa kwa masaa kadhaa, ndipo anapotolewa na kuletwa mbele ya watu kuonyesha mamlaka aliyokuwa nayo. Na baadaye akiongezwa cheo atapakwa kwa rangi nyingine za silver na gold. Kwa hiyo utagundua ya kwamba zilipakwa kutokana na wafalme ambao walikuwa wakitawala kipindi hicho. Kwa kadri alivyokuwa anapanda daraja, kadhalika na yeye anafanya nini? Anaongezwa na rangi. Tena zinabadilishwa. Kama alikuwa anapakwa ya shaba, sasa hivi anapakwa ya silver na gold. Kama ilivyo katika mamlaka za kiulinzi, ukikutana na askari wenye wanasema wenye vyeo vinakaa hapa pembeni. Hata hivyo tunao utaratibu katika madarasa yetu ya vijana, hasa unapokuwa master guide, baadaye unapokuwa area coordinator wa mtaa, hivyo kuna vitu vinawekwa hapo. Hayo ni madaraja. Kwa hiyo rangi zilitumika hasa za kucha, zilitumika kuonyesha. Kwa nini? Ilikuwa ukifika kwa wenzako mataifa mengine na wewe umetolewa hapo, unaambia wewe ni wa daraja gani? Unaonyesha tu kucha, wanaona ya kwamba wewe ni wa daraja lipi. Swali nikuulize, tuulizane maswali. Sisi tuna madaraja gani? Punga mkono kama umenielewa. Bwana asifiwe sana. Hivyo sasa, katika eneo la Afrika na Mashariki ya Kati, Wamisri walianza kutumia hii aina ya rangi kupaka kucha. Upakaji huu wa rangi uliendelea mpaka eneo la Marekani, huko salon ya ipo ambako Saluni ya kupaka rangi, na ya kwanza ilianza mnamo mwaka 1878 kwa mwanamke aliyeitwa Mary Cobb. Katika nchi ya Marekani walianza hivyo. Kuanzia hapo ikaanza kuenea sehemu mbalimbali za dunia. Baada ya vita ya pili ya dunia ikaenea sana Ujerumani huko, rangi za kikemikali mbalimbali zilianza kutumika kutengeneza rangi, na hivyo ikamaanisha ya kwamba ikaendelea tena kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni msanii anaitwa Michael Merad, ambaye alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya Charles Vision. Huo mwaka wa 1920 alianza naye kupakwa rangi kama msanii wa kwanza katika eneo hili la Ujerumani. Kwa huu utamaduni ulipoanza ukaendelea ukaendelea, na ndio ukaingia katika nchi yetu ya Tanzania, na watu wakaanza kupaka rangi, wakapaka rangi kidole hichi huku, nakuta amepaka hichi afu kwingine ameacha, ajui kwamba ana maana gani, amepaka tu, asijue chanzo chake ni nini. Hizo ni rangi za kucha. Rangi za kucha pia zilizo nyingi katika viwango vya sumu. Kuna daktari mmoja ambaye alifanya utafiti wake, asema rangi hizo, sumu hizo zinakusababisha upake kila siku, na la sivyo kucha hizo zinatoa asili yake uliyoumbwa nayo. Kwa hiyo ukianza kupaka, itakupaka kupaka kila wakati. Inapochakaa inabidi upake. Kwa sababu gani? Ile sumu tayari imeenda kuondoa ile asili ya kucha yako uliyokuwa nayo mwanzo. Halo? Siulizi mliopaka kucha rangi saizi. Ila si tunaona huko eh? Hapa hawapo, hapa hawapo. Haya, kuna kitu kinachoitwa lipstick. Halo? Lipstick inapakwa usoni eneo gani? Eneo la mdomo, kwa lengo la kujipamba ili kubadilisha muonekano wa zamani. Ndio maana yake. Utakuta rangi inayopakwa mdomoni inaenda na nguo. Kama amevaa nguo nyekundu, ujue anapaka nyekundu. Amevaa ya njano, atapaka nini? Ya njano. Kijani kadhalika hivyo. Nini yote hii, rangi zote zinazopakwa zinapakwa ili kuondoa asili ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Na tumesoma asubuhi tunasema Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake, akamuumba mwanamume na nani, akawapa jina wote wakaitwa mtu. Wewe ukaja na elimu ambayo ukajidanganya nayo, ukasema hapana, alikosea kidogo, acha niongeze jambo fulani, ukapaka. Na nikakwambia usikutwe ya kwamba tayari umekaribishwa kunywa juisi. Ona sasa unavyohashama huo mdomo. Anaweza akanywa hiyo juisi na meno. Uongo kweli? Angalia tu na mdomo wake anauweka tu. Nini asiharibu ile sura aliyoiweka. Na wengine wamediriki kukaa na njaa tangu asubuhi mpaka jioni, wasile chochote ili hiyo rangi ambayo wameipaka isifanye nini? Isitoke. Na mengineyo ya kubadilisha rangi ya ngozi. Na hawa nao kwa kweli wanamsaidia Mungu kuumba ambako kwenyewe hawakuwezi, baadaye wanakwenda kuharibu miili yao, na baadaye kwa kweli hawa zawadi yao ni moja tu, kuhukumiwa. Mungu alipokuumba alikuwa na makusudi. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na nini? Maana nikasoma kitabu hichi cha Wakorintho, kumbuka ya kwamba mwili wako ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Ukishagundua kitu kama hicho, hauwezi ukajiitilia vitu vyovyote vile vya kuharibu huo mwili. Mazingira yasikusababisha ukaharibu mwili uliopewa. Kitu chochote kikusababisha ukaharibu kile ambacho Mungu amekupatia. Jikubali ulivyo, utabarikiwa. Haleluya. Tena ongea Kwa namna ya pekee. Bwana asifiwe sana. Wanaopaka hivyo vyote wana mashaka na uhakika wa miili yao ya kwamba Mungu amekosea, na wanasema unajua, sisi tulipata sura ile kipindi ambacho Mungu alikuwa anakimbia kwenda kufungua Sabato. Majira ya jioni kabisa, mimi sina sura atachukua yoyote. Wanafikiri ni hivyo, wanafikiri ni hivyo, lakini nikutambulishe na nikwambie kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu alipokuumba ukatoka katika tumbo la mama yako na ukaanza kukua, amekulinda na amekuumba kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe sana, ambapo hakuna mwanadamu awezaye yeyote kufanya hivyo ulivyo. Unapofanya kinyume ni kwamba unabadilisha kile ambacho Mungu amekiweka. Lakini pia tambua, ufanyapo, utendapo jambo lolote, fanya kwa utukufu wa nani? Sijaona katika Biblia mahali ambapo Yesu akasema aliwapamba watu wake kwa rangi, akawaambia nyusi zitapambwa kwa namna hii, midomo itapambwa kwa namna hii, itakuwaje? Ila akasema atawapatia mwili ulio mpya. Bwana asifiwe sana. Mwili ulio nini? Na wote tutabadilishwa, tutafanana na yeye. Haleluya. Kwa namna ya kufanana na yeye ni namna ya tabia iliyo njema inayodumu katika maisha yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tusimame tu. Rafiki yetu Yesu unayetupenda, umetupendelea tena kwa siku ya leo kuyasikia haya mawaidha yako. Tunakuomba Yesu uendelee kututetea. Wakati fulani tulikwenda kinyume. Ninakuomba Baba utusaidie. Ninakuomba utuongoze na utusamehe kwa sababu tumekutenda dhambi. Umba tena upya nafsi yako katika maisha yetu, ili kwa lolote tunalolitenda, lolote tunalolinena, lolote tunalolifanya, tulifanye chini ya uongozi wako. Tumeomba na kuamini katika jina la Yesu, amina. Bwana asifiwe sana. Hapo asubuhi tutakuwa na kipengele kimoja. Je, kwa wale wanaovaa pete za ndoa hali ikoje? Yajayo yanafurahisha. Uko tayari?